Moja kwa moja tuinamishe nyuso zetu chini, tumwombe Mungu kwa ajili ya somo zuri la leo. Baba yetu mwaminifu Mungu, tunakushukuru. Angalia, umekuwa nasi kwa wakati mwingi sana, hata sasa uko nasi Baba, ni upendo wako wa kipekee. Roho Mtakatifu, angalia, ewe Mungu wetu, ulikuja ukufa msalabani hapa. Shetani hajafa kwa ajili ya wanadamu huyu, yeye anawasumbua wanadamu, lakini Mungu wewe ukaonyesha upendo wako, ndio maana unatupatia neema na kuzidi kutulinda kila siku. Baba, tunakushukuru. Angalia sasa tumekusanyika tena Bwana, tukiwa na kiu, njaa na shauku ya maneno yako ya uzima. Roho Mtakatifu, kwa kuwa Yesu ulisema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Baba, useme nasi sasa kwa Roho yako Mtakatifu. Na kushukuru Mungu mwenye nguvu kwa kuwa umenisikia. Nafunga malango ya giza, hayana mamlaka juu ya waye yote, hatazuiwa na shetani kupokea haya ambayo Bwana amekusudia. Sema nasi sasa, Roho Mtakatifu, tuko tayari kusikia. Asante Bwana mwaminifu. Roho wa Kristo karibu sasa kwa uwezo wako Mungu mwenye nguvu. Adui hana mamlaka katikati yetu. Nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Amen. Basi kwa mapenzi yake Mungu wetu, tena leo tutakuwa na somo lenye kichwa cha somo kinachosema mpango wa shetani wa kuwapunguza wanadamu. Mpango wa shetani wa kuwapunguza wanadamu. Hili ndio somo letu la leo, mpango wa shetani wa kuwapunguza wanadamu. Ni kwa nini tujifunze hili somo? Hili somo lina umuhimu mkubwa sana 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 sana. Somo hili litatufungua wengi sana, litatutoa gizani. Naomba niweze kuzungumza kwamba tukumbuke tangia katika bustani ya Edeni, shetani amekuwa na wadui na mwanadamu, kwa sababu tukumbuke vizuri kwamba Adamu baada ya kuletwa katika bustani ya Edeni, pale ndipo shetani alipokuwa. Nataka niwaeleze mweze kujua vizuri hasira ya shetani. Kwanza, anachukia sana kuona mwanadamu anapewa nafasi na Mungu pale ambapo shetani alipokuwa. Na ndio maana jaribuni kuangalia, shetani ana vita kubwa sana na waimbaji wa nyimbo za Injili. Ndio maana waimbaji wengi wa nyimbo za Injili siku hizi utawaona shetani anawahadaa, anawavika makorokoro, anawafanya waimbe huku wanafanya uasherati, wengine wanafanya uzinzi huku wanaimba, kwa sababu ndio kazi shetani alikuwa anaifanya ya kuimba. Kwa hiyo anapoona mtu anamwimbia Mungu anakasirika. Vile vile shetani alikasirika baada ya kuona Adamu amewekwa kwenye bustani ile ya Edeni, kwa sababu ndiko shetani alipokuwa amewekwa kwenye ile bustani ya Edeni pale. Sasa Mungu baada ya kumtimua shetani, manake alimfukuza. Kwa hiyo shetani baada ya kuona Adamu na Hawa wamewekwa kwenye bustani ya Edeni, hasira yake kubwa sana ikawa juu ya mwanadamu. Sasa hili somo la leo litakwenda kutupa mwanga usiokuwa wa kawaida. Tujikumbushe kwa sehemu sana, kwa ufupi sana, kitabu cha Ezekiel. Ezekiel sura ya 28, Ezekiel sura ya 28 mstari wa 13. Ezekiel sura ya 28 mstari wa 13. Maandiko yanasema, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti na manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na bahmani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako katika siku ya kuumbwa kwako, zilitengenezwa tayari. Sasa ukisoma hii sura nzima utaona shetani alikuwa na sifa nyingi, alikuwa na sauti nzuri ya kuimba, kila kitu. Sasa baada ya kufanya dhambi aliondolewa. Hasira yake ni kali sana juu ya mwanadamu. Sasa tukumbuke vizuri, Mungu anaposema hivi, shetani huwa anasema kinyume. Tangu mwanzo amemwambia Adamu na Hawa, Mungu, mkila matunda haya mtakufa. Shetani akamwambia hamtakufa. Yaani shetani huwa yupo kinyume. Sasa Mungu amepangilia wanadamu waongezeke, wajaze dunia, lakini shetani yeye anapanga wanadamu wapungue. Ngoja niwaeleze lengo la Mungu kuweka mwanamke na mwanamume ni lengo ili wazae, waongezeke, wajaze dunia. Hivyo mtu yeyote anaposema ameoa au ameolewa, haolewi kwa lengo jingine lolote, anaolewa au anaoa kwa lengo la kuzaa. Maana Mungu pamoja kwamba sawa mke au mume ni msaidizi, ila lengo kubwa Mungu aliwaambia wazae, waongezeke, wajaze dunia. Ili jambo leo utaenda kufahamu vitu vingi sana katika Mwanzo. Usikize vizuri tena, Mungu haishii kusema mzae tu, tena anasema wazae sana. Angalia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hapa anawaambia wazae. Mwanzo pia sura ya 9 mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza. Hapa napo Nuhu mtumishi wa Mungu anaambiwa, Mungu akambariki Nuhu na wanawe akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Unaona, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu anayeongea maneno haya, si mwanadamu, ni Mungu, ni Mungu. Sasa angalia kwenye Mwanzo sura ya 9 ule mstari wa 7. Mwanzo sura ya 9 mstari wa 7, hapa nasema hivi: nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Huyu ni Mungu wetu anayeongea. Huyu ni Mungu aliyeniumba mimi na wewe unayenisikia sasa hivi. Hili ndio agizo lake. Yeremia sura ya 26, sura ya 29. Yeremia sura ya 29 mstari ule wa 6. Yeremia sasa sura ile ya 29 mstari ule wa 6. Hapa maandiko sasa yanasema, nitasoma: oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti. Unaona, mkaongezeke huko wala msipungue. Hebu sikiliza vizuri jamani, narudia huu mstari, Yeremia sura ya 29 mstari wa 6, maandiko yanasema, oeni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Huyu ni Mungu wetu aliye mbinguni, aliyetuumba, anayetoa maagizo haya. Sasa Mungu yeye alikusudia dunia, watu wafurike, watu waongezeke, watu wazaane, watu wajaze dunia. Katika kuzaa mtazaa watumishi wa Mungu. Unakuta Mungu anaweka roho yake ndani ya mama ili mtoto azaliwe awe mchungaji, awe nabii, awe mtume, awe mwinjilisti, awe mwalimu, afanye kazi ambayo Mungu alikusudia. Sasa shetani yeye yuko kinyume na mpango wa Mungu. Yeye ndiye aliyeanza kuangalia ni namna gani awapunguze wanadamu, ili wanadamu sasa waweze kupungua, ili hatimaye zile roho ambazo Mungu alikusudia zije katika uso wa dunia zianze kutoka kuonekana juu ya uso wa dunia, ili mpango wa Mungu usitimie. Ndiyo maana sasa shetani yeye tuweze kujua kabisa kwamba huyu ni mkuu wa ulimwengu.
Lakini Yesu alisema yuaja mkuu wa ulimwengu wala hana kitu kwangu. Yeye ni mkuu wa ulimwengu. Kwa kuwa ni mkuu wa ulimwengu, nataka niwafafanulie kitu kimoja hapa. Yaani shetani, hii dunia mnayoona ninyi mnakaa hapa, yeye ameshaikalia hii dunia. Kwa kuwa kashaikalia sasa, mambo mengi sana. Usipokuwa mtu wa roho, usipokuwa mtu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu, utaanza kwenda kimwili, hatimaye utayafanya mapenzi ya shetani badala ya kuyafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu. Na hivyo wengi wameanguka katika mtego, badala ya kufanya mapenzi ya Mungu wakajikuta wanafanya mapenzi ya shetani. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 19. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Yaani dunia yote inakaa katika yule mwovu. Kwa kuwa dunia sasa inakaa katika yule mwovu, shetani anajiita yeye ni Mungu wa dunia. Shetani yeye anajiita ni Mungu wa dunia. Ndio maana katika Biblia ukikuta Mungu ambaye herufi yake ni herufi ndogo, huyo sio Mungu wa mbinguni, ni shetani. Yaani ukikuta kwenye Biblia ametajwa Mungu halafu kwenye M pale iko M ndogo, huyo sio Mungu wa mbinguni, ni Mungu wa dunia, shetani. Mungu wetu yeye huwa anaandikwa kwa herufi kubwa. Angalia kwenye Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili sura ya 4, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Ndio maana shetani anajiita Mungu wa dunia, yeye mwenyewe anasifiwa. Ndio maana hawa wanamuziki wanaimba muziki ya kidunia wanapeleka sifa kwa shetani. Ni kama mnavyoona Mungu wetu anaabudiwa kwa nyimbo, na hawa wanamuziki wa kidunia wanamwabudu shetani kwa nyimbo. Yeye ameshika usukani kama Mungu. Na niwaeleze, dunia yote shetani yani ana control katika mambo yake maovu. Ndio maana wakati Yesu anaenda kujaribiwa na shetani, shetani anamwambia ukinisujudia nitakupa vyote hivi. Manake viko mikononi mwa shetani. Ndio muweze kujua kwamba dunia, pamoja kwamba adui yeye huyu shetani yuko hapa, ana uhalali kwenye vitu hivi, kwa kuwa Adamu na Hawa walimkabidhi baada ya kumtii kula tunda. Shetani ndipo alipotoa ile mamlaka, ndipo alipotoa vile vitu. Lakini unapookoka ndipo Mungu huwa ana uwezo wa kukurudishia ile mamlaka ya kutawala. Angalia kwenye Mathayo, Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10. Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10. Maandiko yanasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukiangukia kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Unaona, mimi mwenyewe kuna siku moja naona yule alikuwa ni shetani alinijia kwenye ndoto, nikawa naona kulikuwa na sehemu moja kuna maji, natakiwa nivuke pale, nipande mtumbwi nivuke. Sasa wakati nakaribia lile eneo, alitokeza mbaba mmoja akasema, ili nikusaidie, hebu nisujudie hapa. Nikasema siwezi kusujudia wewe, imeandikwa msujudie Mungu peke yake. Nilimjibu kwa maandiko kwenye ndoto, nikaona huyu alikuwa shetani. Sasa dunia yote anayeongoza, vitu vingi sana vimekaa katika mikono ya shetani. Ndio huyu shetani sasa aliyekuja na wazo la kuwapunguza wanadamu. Na nataka niwaeleze, mara nyingi wazungu kiukweli huwaga hawanaga mpango mzuri na Waafrika. Wanasema Waafrika wanazaana sana. Kwa kuwa Waafrika wanazaana sana, wanawatengeneza uzazi wa mpango. Ndugu yangu, nakueleza kabisa,
Mtu yeyote anayetumia uzazi wa mpango akifa anaenda motoni. Hakuna mbingu ya wauaji. Hakuna mbingu ya wauaji. Yaani wewe unaweka vijiti kwenye mwili wako, unayetumia sindano, unayetumia kondomu, unayetumia kifaa chochote kuzuia mimba, wewe ni muuaji. Unakuwa sawasawa na shetani ambaye lengo lake ni mpango wa shetani kupunguza uzao. Mungu ameshasema zaeni muongeze. Kwani wewe uliolewa ili weje? Wewe umeoa ili weje? Kama hukutaka kuzaa, unajua, ngoja nikueleze, ngoja nitoe kitu kimoja hapa niweze kukufafanulia. Mungu kuweka watu waoane ni ili wazaane. Sasa watu wanaanza, oh, sasa unajua, na Ibilisi anahubiri kwenye akili zenu sasa kwamba maandiko yashasema asiyewatunza wa nyumbani mwake ni mbaya kuliko yule asiyeamini. Kwa hiyo ukizaa wengi utawaleaje? Huo ni upumbavu. Mtu anayetumia ile andiko hivyo, huyo ujue kadanganyika kwa shetani, hajui maandiko. Ngoja nikufafanulie ili uweze kuelewa, maana shetani anawapaga maandiko ili haya maandiko iwe ni tiketi ya kutembelea watu kufanya dhambi. Eti hivi ukizaa wengi utawaleaje? Utawatunzaje? Nataka nikuulize swali. Wakati unakuja kwenye hii dunia ulijua utazaliwa wapi? Wakati mama yako amekuzaa, umezaliwa ni mchanga pale, ulijua utazaliwa wapi? Lakini anayejua unazaliwa wapi ni Mungu mwenyewe. Anayejua utaishi wapi ni Mungu. Anayejua utavaa nini, utakula nini ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu ndiye anayejua utatunzaje wanao. Mungu ndiye anayejua utaishije na familia yako, kwa sababu yeye ndiye anayekupa uzao. Wangapi leo hii wameenda kwa waganga wa kienyeji wanatafuta kuzaa watoto, hawapati hata mimba? Wangapi? Mbona wengi sana wamekula madawa ya kutosha, mimba hawapati. Lakini wewe Mungu amekupa uwezo kuzaa, unaanza kumtukana Mungu, unafunga uzazi, ujue unaenda motoni. Angalia, liko andiko watu wanaojifikia na kulitumia. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza sasa, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Sasa wanasema kwa kuwa mtu asipotunza wa nyumbani mwake, basi ukizaa wengi huwezi kuwatunza. Tutawaleaje? Ngoja tuzae wachache ili tuweze kuwalea. Ukimwona mtu wa namna hiyo ujue kadanganyika. Wa nyumbani mwako, nataka nikueleze, hata kama hujaoa, kwa mfano unaweza kuwa labda una kazi nzuri, una uwezo kifedha. Wale watu ambao wako aidha, ndio maana Mungu anasema hata majirani zetu tuwatunze. Kama unaweza kuwasaidia hata kama hujawazaa wewe, hawa ni wa nyumbani mwako. Maana yake Mungu alikuwa anafundisha namna ya kutoa msaada, kusaidia, uwasaidie, utoe msaada, si kama uliowazaa tu. Hata kama ni mjomba wako msaidie, ni babu yako msaidie, ni shangazi yako msaidie, hao wote ni wa nyumbani mwako. Unaona? Na sana sana Yesu akasema ndugu zako ni wale wanaolisikia jina la Yesu. Kwa hiyo sasa habari ya kuzaa, habari ya kutunza sio ya kwako, anayetunza ni Mungu. Ndio maana sasa hebu ujaribu kuangalia, uangalie vizuri kwanza ili msikie Mungu anasemaje. Angalia kwanza kwenye Luka sura ya 12 mstari wa 22. Luka sura ya 12, Luka sura ya 12 mstari wa 22. Luka 12:22. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hii nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini, kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Anasema, angalia mstari wa 24, watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Aya, Mathayo sura ya 6, Mathayo mtakatifu, Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 26. Mathayo sura ya 6 mstari wa 26.
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Sasa Mungu ndiye anayetulisha. Kwa hiyo mtu akikwambia utawalisha nini, utawaleaje, huyo kaungana na shetani kusapoti. Maana mwanadamu hajilishi yeye, mwanadamu analishwa na Mungu, mwanadamu anatunzwa na Mungu. Hivyo anakuambia funga uzazi, kunywa vidonge, uzuie mimba, ukizaa wengi utashindwa kuwalea. Huo ni mpango wa shetani. Ujue kabisa kwamba ukisha kufa dhambi yako wewe utakuwa umeua. Yeyote aliyetumia vijiti ana hukumu ya kuua. Yaani huna utofauti na mtu aliyetoa mimba, huna utofauti kabisa. Shetani, wengi wanasema hivi, unajua madaktari ni wa Mungu, kwa hiyo ni Mungu kawapa hiyo akili. Hakuna kweli, madaktari ndiyo Mungu ndiye aliyeweka madaktari katika uso wa dunia, lakini akili zingine si Mungu anayewaletea, ni mapepo ili wamharibu mwanadamu. Sindano za kuzuia mimba zinakwenda kufanya yai lisiwe na uwezo wa kutunga mimba. Yaani lile yai likipokea mbegu tayari lile yai linakuwa halina uwezo wa kuweza kutunga mimba kwa kuwa inaenda kuharibu. Kwa hiyo unakuta mtu anayetumia vitu vya kuzuia mimba anafanya uuaji. Ndugu yangu, hata kama unasema umeokoka, una vijiti kwenye mwili wako au una sindano, kama hutatubu na kuviacha vitu hivyo kabisa, huwezi kunyakuliwa ukiwa namna hiyo, wala ukifa huwezi kuingia mbinguni, utahukumiwa kwa kuwa Mungu alishasema wazae waongezeke. Wewe unasema ngoja nipunguze, maana yake hauna utofauti na shetani ambaye misheni yake ni kuharibu wanadamu. Mungu alipotuumba katika miili yetu, ametuumba, hataki uharibu mwili wako, hataki uharibu. Maana yake vile Mungu alivyoviumba, ukianza kuweka mabadiliko, maana yake unaanza kufanya uharibifu kwenye mwili ambao Mungu aliumba. Sasa ujiandae kuharibiwa. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sasa, Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, maandiko yanasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Maana yake mwili wako wewe, mwili wako ni nyumba ya Mungu. Sasa ukimeza vidonge vya kuzuia mimba, umeharibu nyumba ya Mungu. Ukichoma sindano za kuzuia mimba, umeharibu hekalu la Mungu. Na mara nyingi shetani alitengeneza uzazi wa mpango ili watu wazidi kuwa makahaba wa kujiuza, ili wanapojiuza wakifanya sana ngono wasibebe mimba. Ndio maana akatengeneza sindano na vidonge na dawa mbalimbali za kuzuia mimba, ili watu wakifanya ukahaba, wakifanya umalaya, wazidi kufanya uchafu huo bila kupata mimba, na hatimaye wake za watu wao wazinzi. Wao maana kwa mke wa mtu, kama umechoma sindano kizini na mume mwingine kule, hutapata mimba, kwa hiyo hautaumbuka. Kwa hiyo ni mpango wa shetani wa kufanya uchafu uendelee, wanadamu wasongezeke, ila tu uchafu ndio uzidi kuendelea. Ndio maana kwenye vyuo wanafunzi wengi wanafanya umalaya sana, wanaweka mavijiti, wanaweka dawa za kuzuia mimba. Ndugu yangu, yani wewe huna utofauti na jambazi anayechukua upanga na kuchinja shingo ya mtu, maana unakuwa unaua ule mpango Mungu aliokusudia. Kwa nini Mungu alisema mzae muongezeke, halafu wewe unakuja kudanganya? Na ngoja nikueleze, wengi wanasema sasa madaktari wameniambia nisiendelee kuzaa, nifunge uzazi. Mungu alifunga tumbo la Sara. Mungu alifunga tumbo la Sara, akafunga tumbo, Sara hakuzaa mpaka anakuwa mzee. Mungu akalifungua tumbo la Sara. Unaweza kumwambia Mungu, Mungu mwenyewe yeye anapoona, ikiwa madaktari wamekwambia ufungie kizazi, mwambie Mungu, Mungu angalia, hawa watu wa dunia wamesema 1 2 3, Mungu wewe unasemaje? E Mungu, fanya likupendezalo. Mungu huwa anaweza yeye mwenyewe, anavyotaka yeye mwenyewe, ana uwezo wa kufunga tumbo lako, kwa kuwa tumbo la Sara alilifunga yeye mwenyewe na akalifungua yeye mwenyewe. Sema wanadamu, Mungu hawasikii kwa kuwa ni wenye uovu. Ukisha kuwa ni mwenye dhambi, Mungu hawezi kukusikia. Ndio maana kwenye Isaya sura ya 59, Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia. Unaona, kumbe maovu ndio anafanya Mungu asiwasikie. Kwa hiyo Mungu yeye alipokuumba alikuwa anajua kwamba hiki kitakuwa hivi, hiki kitakuwa vile, lakini kwa kuwa wanadamu wengi wameshamtegea masikio shetani, ndio maana sasa wanaharibiwa. Haya mambo ya uzazi wa mpango yameharibu watu wengi. Unakuta wengi wakati kujifungua damu zinavuja nyingi, kwa kuwa ile system Mungu aliyoiumba imeshaharibiwa kwa madawa. Sasa unajiuliza, kama wewe ulioa ili uzae, kama ulikuwa hutaki kuzaa, sungeacha kuoa, kaa peke yako. Ndio maana maandiko akasema ni afadhali mtu usioe, ukae peke yako, uwe kama Paulo mtume ambaye hakuoa. Mwanamke bado usiolewe, kama mwenyewe, sio dhambi. Kama utaamua mtumikie Mungu mpaka siku ya parapanda, ujitoe, sio dhambi. Lakini umeamua kuolewa, zaa. Umeamua kuoa, zaa. Mungu atatunza wale watu. Na ngoja nikuulize wewe unayenisikia, kwenye ukoo wako wewe, kwenye uzao wa mama yako, ni mtu wa ngapi kuzaliwa? Yamkini mtu wa saba. Mimi mnayenisikia hapa nayeongea ni mtoto wa mwisho, na ndani ya uzao wetu sisi nadhani tuko watu saba, mimi ndo wa mwisho. Leo hii nawahubiri, mama yangu angefunga kizazi kwa watoto watatu, mimi ningepatikana? Mama yangu angefunga kizazi kwa uzao wa tatu, mimi wa saba, ningepatikana? Nisingepatikana. Kwa hiyo mpango wa shetani ni kwamba watumishi wa Mungu wangekuja kuzaliwa huko mwishoni, kizazi kikifungwa huku mapema, wale watu wa Mungu hawatakuja kuzaliwa. Utakuja kuhukumiwa, kudaiwa damu. Mungu atakudai watu wako uliwazuia wasije duniani. Yaani Mungu alikufanya mwanamke uwe mlango wa kufanya watu wa Mungu wazaliwe, wewe umezuia usipate mimba, maana yake umezuia mlango watu wa Mungu wasije duniani. Kwa hiyo wewe ni kama shetani. Kwa hiyo huna utofauti kabisa, yaani hukumu ya shetani utaibeba hata wewe mwenyewe. Ndio maana mweze wengi eti wanafuata fashion. Hawa wazungu mnawaona hawa tena ngoja niwaambie, wazungu ndugu yangu wana mpango mbaya sana na wanadamu. Niwaeleze tu, kwa sababu wengi ndani yao ni mapepo. Wazungu wengi msifikiri ni wanadamu, hamna. Wengi si wanadamu ndugu yangu, my dear. Wengi si binadamu wale, ndio maana wana hasira. Angalieni China. China mpaka sheria ipo kabisa, uzae sijui watoto sijui wawili sijui alafu wanafunga kizazi. Ni mpango wa shetani. Ndio maana China ni nchi inayoongoza kwa kuabudu shetani, ni waabudu shetani kupita kawaida China. Ndio maana wanasema eti wanazaana sana. Na ngoja niwaeleze kitu kimoja, shetani ameshavuruga zile system nyingi ambazo Mungu aliziweka duniani, kavuruga hapa, kavuruga pale. Na ndio maana hata Ulaya kuna sheria ya kuachana, Marekani kuna sheria ya kuachana. Ukioa kuna ndoa za mkataba, miezi fulani mnaachana. We mlokole uliyeokoka, kama umeachana na mtu ujue kabisa wewe ukifa unaenda motoni. Nikueleze, wala katika Ukristo hakuna talaka. Katika Ukristo hakuna talaka. Ngoja nikueleze, angalia vizuri. Wakati Yesu yupo, walikuja kumletea maswali, maana wakati wa Musa waliruhusiwa kuachana. Mafarisayo sasa wakaja kumuuliza Yesu kwamba je, ni halali mtu kumwacha mke wake na akaoa mwingine?
Angalia Mathayo sura ya 19, Mathayo sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 10. Tusome mpaka wa 12. Mathayo sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo akatoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu, wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo haya ya mtu na mkewe yakiwa ni hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Kwanza kuna talaka. Ndugu yangu, ukipewa talaka ujue umepewa cheti cha uzinzi. Alafu naenda unasema, oh, nimepewa kabisa talaka, tena mahakamani nimepewa talaka. Hicho ni cheti cha uzinzi umepewa. Ukienda kuolewa huko unakuwa ni mzinzi. Maandiko yamesema kwamba kwa sababu ya uasherati unaruhusiwa kumwacha mkeo. Uasherati uliotajwa hapa, ngoja niwafafanulie. Unapokuwa umeshaoa ule sio uasherati. Kama ukifanya uchafu na mtu mwingine unatajwa unazini, kwa sababu aliyekwisha kuoa akichepuka na mume wa mtu mwingine au mke wa mtu mwingine anatajwa na zini. Lakini vijana, mnapokuwa hamjaoa, vijana ukakutana binti na kijana mkafanya tendo la ndoa, huo ni uasherati. Sasa ndoa ina hatua mbili. Hatua ya kwanza ni uchumba. Hatua ya kwanza ni uchumba. Kuna hatua ya kwanza ya ndoa kwa uchumba, alafu kuna hatua ya pili ya ndoa kama ndoa, kama kifungo. Sasa ile hatua ile ya uchumba, mtu anaweza kumwacha mwenzie. Hatua ya uchumba, Yusufu alipomwona Mariamu ana mimba, aliazimu kumwacha kwa siri. Akaona Mariamu kapewa mimba, akajua huyu Mariamu yamkini amefanya uasherati na kijana kapewa mimba, ngoja nimwache. Kwa hatua ya uchumba mnaruhusiwa kuachana. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Pale Yusufu aliazimu kumwacha kwa ile hatua ya uchumba. Ndio maana ukimwacha mwanamke kwa hatua ya uchumba sio kosa. Umegundua kapewa mimba na mtu, ukimwacha sio kosa. Lakini mkishafunga ndoa, agano sasa, pale hamwachani mpaka kifo kiwatenganishe. Ndio maana sasa maandiko yakasema hivi, tupige hatua sasa tunaposoma maandiko haya. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 13.
Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wa 13, maandiko hapa yanasema, nitasoma: na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Haya, alafu kuna mtu kafungulia audio, ajaribu kuzima hiyo audio ili tuweze kusikilizana. Kuna mtu hapa kafungua audio, amute sauti yake ili tuweze kusikilizana vizuri. Warumi sura ya 7, Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ndugu zangu, hamjui maana nasema na hao waijuao sheria ya kuwa torati humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume. Basi wakati awapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo. Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine, mpaka yule mume afe, ndipo huyu anafunguliwa kuolewa. Ukipewa cheti eti ni taraka, hicho ni cheti cha uzinifu umepewa, utakuwa ni mzinzi. Ndio maana wengi nasikia sisi padre wetu, si shehe wetu ametupa hati ya taraka. Huyo shehe ni Mungu, huyo padre ni Mungu, hana mbingu ya kupeleka. Taraka sio mpango wa Mungu. Taraka sio mpango wa Mungu. Taraka ni mpango wa Ibilisi. Ukipewa taraka ukasema umeacha mkeo au mumeo, ujue unaenda motoni. Kifo ndo kinatenganisha ndoa, sio taraka. Musa aliwaandikia taraka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Ndio maana mlisikia kwamba Adamu alioa mwanamke mwingine zaidi ya Hawa. Adamu alioa mke mwingine zaidi ya Hawa? Hakuoa mke mwingine zaidi ya Hawa. Hata kama Mungu alijua huyu Adamu anahitaji msaidizi mmoja, Hawa. Mke ni mwili, mume ni kichwa. Kinachomtenganisha mtu, ukikata shingo, kiwiliwili na shingo vikatengana, mtu anakufa. Ndio maana mke ni mwili, mume ni kichwa. Kinachotenganisha ni kifo. Unajua hii dunia ninyi mmeingia tu hamwijui vizuri. Kwa hiyo talaka katika Ukristo haiko, ndoa za mkataba katika Ukristo haziko. Bora kama Muislamu julikane kama wewe ni Muislamu ili ukahukumiwe vizuri huko. Maana wengi huwa wanapenda, ndio maana wanajichomeka, wanasema mbona sisi tunaruhusiwa? Mkristo enenda tofauti, lazima uwe na tabia inayokutofautisha na watu wa dunia. Ndio maana maandiko yanasema kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Wala msiifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Msifatishe namna ya dunia. Dunia yote wanafanya haya na nyewe mnafuata. Unajua unayemfuata ni nani huyo? Shetani ndio mkuu wa ulimwengu. Ameshaweka dini zake shetani, ameshaweka watumishi wake shetani. Kwa hiyo mkiwasikiliza hao mtapotea. Lifuate neno la Mungu. Wengi mnafuata dini wala sio neno la Mungu. Sasa tunarudi kwenye uzazi wa mpango kwanza. Nikazie pia hapa. Mtu anayepiga masturbation au punyeto kwa Kiswahili cha kawaida, huyo anakuwa anafanya uuaji. Unakuta vijana anasema hawezi kuoa yeye siku zote, na anapiga masturbation, anapiga punyeto. Hiyo ni dhambi. Zile mbegu Mungu aliziweka ndani yako ili zikapate kuweza kufanya mtoto azaliwe. Haya, mtu anapiga punyeto anazimwaga jalalani, au anavaa kondom.
Ndugu yangu, huo wote ni uuaji. Kuna mtu kwenye Biblia Mungu alimuua. Mungu zamani kulikuwa na sheria, kama labda mtu amekufa ameacha mke, wewe mdogo wake ulipata kuchukua yule mke uzae naye ili kuendeleza uzao. Sasa kuna kijana mmoja anaitwa Onani. Yeye baada ya kuwa mke wa kaka yake yuko pale, alienda kafanya naye ngono. Kabla ya kumpa uzao, zile mbegu za kiume akazimwagia chini. Mungu alimuua. Angalia Mwanzo sura ya 28, Mwanzo sura ya 28 mstari ule wa 7 mpaka wa 10. Huyu anatajwa ni Onani. Huyu kijana Mungu alimuua. Kilichofanya Mungu amuue ni kwa sababu yeye hakutaka kuupa uzao ndugu yake. Alifanya uovu, akamwagia zile mbegu chini. Hatimaye hasira ya Mungu ilishuka. Na ndio maana wana wa Mungu, kabla hata hatujasoma maandiko haya, niwaeleze kabisa, Mungu yeye hanaga mazoea. Hanaga mazoea kabisa. Wengi watakuja kuambiwa wewe unakwenda motoni kwa sababu uliua. Ataanza kujitetea, jamani, niliua wapi? Niliua wapi? Mbona mimi sikuwahi kufanya hivyo? Mungu, pale utakuwa huwezi kujitetea kwa sababu shetani amekutengenezea mtego, alafu na wewe umeingia, na baada ya kuingia sasa hatimaye umefanyika chanzo cha kufanya wewe wanadamu wengi wasizaliwe, na Mungu kukuhesabu sasa umekuwa ndugu wa shetani, wa kuzuia sasa watu wasiweze kuongezeka katika huu uso wa dunia. Wanadamu wengi mimi huwaga nawaeleza, wewe unapokuwa umesema unamtafuta Mungu, acha kuishi kama mpagani. Maisha yako lazima yawe tofauti na wapagani jinsi yalivyo. Sasa wengi kwa sababu hawataki kubadilika na kumfuata Mungu, wanataka waishi vile wanavyojua wao wenyewe. Ndio maana sasa Mungu anawaangamiza. Ndugu wangu, hasira ya Mungu ni kubwa. Oh, mwana wa Mungu, hasira ya Mungu ni kubwa. Jehanamu ya moto wengi hawajaijua. Ndio maana mpende sana kujifunza hata habari za ufunuo. Ufunuo wengi wanafundisha, lakini huwaga hawafundishi hicho kitabu. Hawafundishi hicho kitabu kwa sababu hicho kitabu kinafanya wengi waanze kuhesabika ni watu ambao wanaanza kugundua. Tufungue Biblia zetu tusome kitabu cha Mwanzo ili usikie ilitokea nini. Mwanzo sura ya 38. Mwanzo sura ya 38 mstari, tuanze tu mstari wa 8 mpaka wa 10. Mwanzo sura ya 38 mstari wa 8 mpaka wa 10. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, ukamwinulie nduguyo uzao. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwagia chini, asimpe uzao nduguye uzao. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamuua yeye naye. Mungu alimuua kwa sababu zile mbegu alizimwagia chini. Sasa kumwagia mbegu chini ndio sawa sana kuvaa kondomu, ndio sawa sana mtu kutumia dawa za kuzuia mimba. Unazuia mtu asipate ujauzito. Kwa hiyo wote wanaofanya haya mbele za Mungu ni waovu, mbele za Mungu ni machukizo. Hutakuwa na sababu yoyote ya kujitetea mbele za Mungu. Na ndio maana ikiwa wewe ni mwanamke, ndugu yangu, wewe nikueleze, yaani wewe zaa tu, wewe zaa tu. Umeolewa uzae, ulioa uzae. Mungu alisema mzae sana, muongezeke sana, hakuna njia nyingine. Na ngoja nikwambie, kuna wengi wao wanasema wanafuatilia labda uwe mpango wa siku zao. Wengi unakuta wanafuatilia, pamoja na kufuatilia wanabeba mimba. Kwa hiyo cha kufanya, mwache tu Mungu afanye limpendezalo yeye. Ikiwa Mungu anaona kwa majira haya usipate mtoto, hautabeba mimba. Nakwambia kabisa, nakwambia kabisa. Lakini ukienda kwa akili zako, ukienda kwa akili zako ndugu yangu, utachemka. Ndio maana lazima hata kabla ya tendo la ndoa muombe Mungu. Wengi tu wanavamia, wanaparamia tu tendo la ndoa. Ikiwa tu chakula unakiombea, tendo la ndoa ombeeni ndugu zangu. Wengi mmezaa majini, wengi mmezaa mapepo, mnafanya tendo la ndoa bila hata kuomba, kwa sababu shetani huwa anao uwezo wa kuingia pale pale kwenye tendo la ndoa. Hamjafanya maombi, hamjamwalika Mungu, mnaingia tu moja kwa moja, pepo anaingia pale. Unaanza unashangaa, unazaa mvuta bange, unazaa mlevi. Ulipokuwa unafanya tendo la ndoa ndipo pepo aliingia pale. Anao uwezo wa kuingilia tendo la ndoa shetani. Ndio maana lazima uombe maombi, ile tendo la ndoa mlikabidhi mbele za Mungu. Kwa jina la Yesu nafukuza mapepo. Mungu, wewe ndiye uliyeweka kibali hiki, nataka niweze kutafuta mtoto. Wewe Mungu uliahidi baraka hizi, na kuomba uhusike hapa, ulinzi wako uwepo hapa. Tusizae majini, tusizae mapepo. Mungu ataweka ulinzi. Kama Mungu amekusudia uzae, utazaa, utabeba mimba. Kama Mungu hajakusudia, hutabeba mimba. Maana mpango wa kubeba mimba ni wa Mungu mwenyewe, sio wa kwako. Wangapi wameoa na mpaka dakika hii hawana watoto? Kutwa wapo kwa waganga wa kienyeji, wapo kama witch doctor, wanatafuta watoto na mpaka sasa hivi hawajapata. Kwa hiyo anaweza kutoa mtoto ni Mungu mwenyewe. Unaweza ukasema, oh, ngoja nizuie uzazi ili leo nisizae. Kumbe Mungu anakuangalia wewe ni mgumba, ni tasa. Ndio maana kuna tasa, kuna wagumba ambao hawazai, wengine wamefanywa hivyo. Kwa hiyo ishu ya kuzaa au kutokuzaa ni Mungu mwenyewe. Mwache Mungu afanye kazi yake, mwache Mungu afanye kazi yake. Sasa mjiangalie, wewe unaishi kama wazungu, eti tunaenda na fashion, tunaenda na fashion. Siku hizi hatuhitaji kuzaa sana, tunazaa wachache. Tena mwingine anaanza kuropoka, anasema hivi, mimi nazaa watatu tu halafu nafunga uzazi, nazaa wawili tu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unaenda motoni mwanamke, unaenda motoni mwanaume uliyesimama na kushauriana na mkeo, tuzae wanne tu. Unajuaje kwamba yai lako wewe mwanamke, unajuaje kwamba mayai yako ni manne? Unajuaje? Je, kama yai lako ni moja? Unajuaje mayai ambayo Mungu ameweka ndani yako? Unajuaje kama ni 7 au 3 au 6? Unajuaje yale mayai? Mungu ndiye anajua. Wewe unasema ngoja nizae wanne tu. Kama Mungu alikusudia uzae mmoja, umeacha kufuru mbele za Mungu, umeacha mtukana Mungu tayari. Maana Mungu ndiye aliyepangilia uzae. Mnazidiwa na nyoka, mnazidiwa na kuku. Kuku wenyewe wanazaa, hawana hata muda, wewe wenyewe unazaa tu. Mnazidiwa na ng'ombe, mnazidiwa na mbuzi. Mbuzi hana haja ya uzazi wa mpango. Mbona kuku mnawatotolesha mayai ili mfanye biashara, lakini watu hamtaki wazaliwe. Ila kuku wa biashara mnatamani watage sana mayai kuku ili mle mayai, lakini wanadamu hamtaki wazae, si ndio? Yaani mnazidiwa akili na kuku. Yaani wewe unayezuia mimba unakuwa umezidiwa akili na kuku. Hiyo ni dhambi. Sasa wewe uliyenisikia, hebu inamisha kichwa chako chini, jikague sasa. Muda huu tunaoongea na wewe hauna vijiti kwenye mwili wako. Muda huu tunaoongea na wewe hauna sindano za kuzuia mimba ndani ya mwili wako. Muda huu tunaoongea na wewe hujameza vidonge wewe. Jiangalie sasa. Hii ni sauti ya Mungu anayeongea kwa kinywa cha mtumishi wake. Ujue kabisa parapanda kilia huwezi kunyakuliwa na mavijiti hayo. Baada ya somo hili kayachomoe, usitumie tena vitu hivyo. Kataa mtego huo, kataa mtego huo.
Ni shetani mzima mzima anayewanasa ili waingize jehanamu ya moto. Shetani alijua watu wa Mungu wakizidi kuwa duniani, majeshi ya shetani yataharibiwa, yatavamiwa, yatamalizwa. Hivyo anawapunguza ili azalishe majini ya kwake. Ndio maana duniani siku hizi majini ndio yameongezeka, yanafanya ushoga, mapepo yale yanafanya ushoga ili wale wanadamu waige. Ndio maana wanadamu sasa hivi ni wachache sana. Mnaokaa Marekani mnaona uchafu unaofanyika. Ndio shetani anataka iwe dunia ya mashoga, iwe dunia ya wasagaji na wafiraji, iwe dunia ya walawiti. Msizae wengine ili kizazi kinachokuja kikute dunia imeshaharibiwa. Ni mfumo wa shetani. Hata ukizaa 100, zaa 100, Mungu karuhusu uzae hao 100. Mungu mwenyewe atawalea, Mungu mwenyewe atawatunza. Mbona kuna watu nakuta tena hapa Tanzania kuna mama mmoja alijifungua mapacha, sijui mapacha wanne, serikali ikamtunza. Mungu atakufungulia njia, acha kutumia akili zako. Umeona uwezi, acha kuolewa, acha kuoa, kaa peke yako mwenyewe. Ukiona uwezi kutunza watoto, ujue huna Mungu ndani yako. Wewe tangu unazaliwa Mungu amekulea mpaka umekuwa mtu mzima. Leo hii Mungu akose fedha ya kulisha wanao. Maandiko yanasema katika Hagai sura ya 2 mstari wa 8, fedha na dhahabu ni mali yangu, fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo fedha Mungu atafungua mlango. Sasa wewe kama ushawahi kutumia vitu hivi, au hata kama ni daktari, hata kazi, yaani hiyo kazi ya kufunga mimba, sijui kutumia watu kuchoma sindano, hiyo kazi ya kuchoma watu sindano achana nayo. Kuna wamama waliookoka, ngoja nikwambie, kuna wamama waliookoka wameigundua hii siri. Ukifika muda wa kuwachoma watu sindano, anawaambia mimi nimeokoka, hiyo kazi mimi sifanyi, wanafanya wengine. Yeye anafanya zile kazi zingine ambazo hazina hatia mbele za Mungu. Kuwa daktari sio dhambi, lakini fanya kazi isiyo na hatia mbele za Mungu. Sasa kama ulishawahi kufanya kazi hiyo, au ushatoa mimba za watu, ushafunga vizazi vya watu, ushachoma watu sindano, njoo mbele za Mungu sasa, mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Huu wakati ni muda wa toba. Au ushaga washauri watu, sasa hivi weka kijiti, kunywa vidonge, wewe ujue unaungana na shetani. Maana Marekani kuna shirika la watu wanaokuwa wanataka kupunguza wanadamu duniani. Ndio maana Afrika inakuja misaada mingi mingi, ile misaada ya kuweza kuharibu wanadamu wengine. Ndio maana hizi neti vyandarua, hizi neti unakuta muda mwingine wameziwekea eti zina dawa ya kuzuia mbu. Sasa ukijiuliza ile neti, kama ukifunga chandarua au neti, mbu haingii ndani. Unapokuwa umefunga neti, mbu huwa haingii ndani ya neti. Sasa kama mbu haingii ndani ya neti, hiyo dawa ina kazi gani kwenye neti? Halafu wanakuambia hiyo neti ukiifua, yale maji usiyamwage kwenye vyanzo vya maji, manake samaki walioko baharini watakufa au viumbe vya majini vitakufa. Ile ni sumu. Sasa wewe umelala ndani ya ile neti, unavuta pumzi, unavuta hewa ya ile neti. Je, hiyo dawa haikuathiri kwenye mapafu yako? Ndio maana vingi vinavyokuja Afrika vinakuja kuwaharibu Afrika. Ndio maana siku hizi wazee wa zamani walikuwa wana nguvu, wana power katika kuzaa, lakini sasa hivi magonjwa mengi yameongezeka. Wanapojifungua na mama wanapata shida, operation zimekuwa nyingi. Wazee wetu wa zamani operation zilikuwa yani huwezi kusikia mambo ya operation, ilikuwa ni vichache sana, lakini siku hizi operation ni nyingi kwa sababu mambo mnayotumia ya kuzuia mimba eti uzazi wa mpango yanawafanya muharibike. Sasa wewe uliyenisikia sasa, njoo mbele za Mungu, jikague sasa. Huu ujumbe sio wa kwako. Wengi hata mnaokaa Ulaya mnataka muonekane kama vile ni watu wa Ulaya eti na nyewe mwe kama wazungu. Ndugu yangu, acha kujifunza tabia za wageni, acha kujifunza kama watu wa dunia. Mwambie Yesu nisamehe sasa. Njoo mbele za Mungu, paza sauti yako, umwambie Yesu nisamehe, umwambie Yesu nisamehe. Hii tumia vitu hivi, au nilimshauri mwenzangu atumie vitu hivi, au niliwanunulia watu wafanye hivi, au nilitoa ushauri. Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nisamehe. Na baada ya ujumbe huu, ondoa vitu hivyo ndani ya mwili wako. Mungu atakuangamiza, Mungu atakuangamiza. Maana alisema zaeni muongezeke mkajaza dunia, lakini wewe umeungana na shetani kusema hamna, hamna, mimi sizai sana. Maana yake wewe upo kama shetani anayezuia watu wasiongezeke duniani. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Huu ni wakati wa toba, huu ni wakati wa matengenezo, huu ni wakati wa toba sasa, huu ni wakati wa matengenezo. Mwambie Yesu nisamehe. Usione aibu, usione haya kutubu. Maandiko yanasema atakayemwonea Yesu haya, na Yesu atamwonea haya siku ile. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe. Nilifanya kwa ujinga, nilifanya kwa ujinga. Anza kutubu ndugu yangu. Yaani wewe hata kama wewe toa hata sauti yako watu waisikie. Wewe usiogope kutoa sauti. Oh, maandiko yanasema heri wanaolia sasa hivi, maana siku ile watacheka. Heri wanaolia sasa, maana siku ile watacheka. Lakini ole wao wanaocheka sasa, ole wao wanaocheka sasa, maana kesho watalia. Ole wao wanaocheka sasa, maana kesho watalia. Kama ulifanya hivi au kama hujafanya, waombee wale wengine, ujue wako wanaofanya haya. Maombi yako Mungu atayasikia, atawasaidia wale ambao wanaotumia vitu hivi waweze kuviacha, waweze kuviacha. Maana yako mapepo yaliyovaa watu hawa, yako majini yaliyovaa watu hawa, ili kuwafanya wabadili mfumo wa Mungu. Mwambie Yesu nisamehe. Acha kuishi kwa mazoea. Hii ni dunia ambayo hujui imeumbwaje. Shetani ni mkuu wa ulimwengu. Alisema haendi motoni peke yake, akasema lazima aende na wanadamu, aende na watu ambao Mungu aliwaumba. Mwache shetani aende peke yake motoni, maana maandiko yanasema katika ile Mathayo sura ya 25 mstari wa 41, kisha atawaambia wale mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Shetani anataka aende na watu motoni, anataka aende na watu motoni. Usiwe miongoni mwa mwanamke, usiwe miongoni mwa mwanaume. Mwambie nenda peke yako. Mwambie Yesu nisamehe, mwambie Yesu nisamehe, akupe nafasi ya kuondoa sindano hizo, ya kuondoa vidonge hivyo, ya kuondoa vijiti hivyo. Mwambie Yesu, nilikosea, nilifanya kwa ujinga, nilifanya kwa ujinga, Bwana nisamehe. Maana hasira yake Mungu inashuka sasa, hasira yake inashuka kwa aliyefanya mambo haya, hasira yake inashuka. Walioko mbinguni hawakutumia sindano za kuzuia mimba, walioko mbinguni hawakunywa dawa za kuzuia mimba, walioko mbinguni hawakutoa mimba, walioko mbinguni hawakutumia masturbation, walioko mbinguni hawakuzuia uzao. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Bwana, nilifanya kwa ujinga, nikaenda kimazoea kama dunia inavyoenda. Maana dunia inavyoenda ndivyo ulimwengu unaenda, na maandiko yamesema usifuatishe namna ya dunia, bali ugeuzwe na kufanya upya, bali ugeuzwe na kufanywa upya. Umwambie Yesu akusaidie na akupe neema ya kuepuka mtego huu, maana ni mtego ambao wengi wametegwa. Mwangalia Yesu Kristo aliangikwa mtini, akasema ukimwangalia yeye, ukimwangalia yeye utaokoka, utapona, utapona, utapona. Hii ni saa ya matengenezo, hii ni saa ya matengenezo, kwa maana Yesu Kristo yuko hapa leo. Yesu Kristo yuko hapa leo. Mwambie nitengeneze Bwana, maana alisema anayeharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu. Oh, wengi wameshaharibiwa tayari, wengi wameshaharibiwa tayari, wengi wameshaharibiwa tayari. Mwambie Yesu nisamehe leo, nilifanya kwa ujinga, nilifanya kwa upumbavu. Mwambie kabisa kwamba wewe ni mjinga. Mwambie Yesu kabisa, nilifanya kwa ujinga, nilifanya kwa upumbavu, naomba unisamehe. Mwambie Mungu na akupe ujasiri wa kuhubiri wengine, uweze kuambia kwamba yeyote anayetumia vitu hivi hawezi kuingia mbinguni. Uwepo na ujasiri wa kukemea uchafu, wa kukemea uchafu, wa kukemea uchafu.
Umwambie Yesu Kristo akuvike ujasiri wa kukemea uchafu, wa kukemea uchafu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimenawa mikono kwa watu hawa. Hawatanilaumu siku ile kwamba sikuambia. Baba, nimesema na watu wenye akili. Baba, waangalie wanaotubu sasa, uwasamehe makosa yao. Damu yako inavuja sasa, neema iko duniani bado haijaondolewa. Baba, wasamehe watu hawa, wasamehe wanawake na wanaume hawa, ikiwa walitumia vitu hivi, damu yake waoshe, damu yake waoshe. Yeyote anayetubu, Bwana msamehe, Bwana msamehe, Bwana msamehe. Baba, watakase yeyote aliyefanya mambo haya, msamehe, aache kabisa, maana anasamehewa aliyetubu na kumaanisha kuacha. Anasamehewa aliyetubu na kumaanisha kuacha. Baba, wape kutubu, wape kutubu leo watu hawa, ili waishi tofauti na dunia inavyoenenda. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante Mungu mwenye nguvu. Baba, ukapiga muhuri hili somo, ukaligonga katika mioyo ya watoto wako. Shetani asiliibe neno hili, shetani asiibe neno hili. Baba, uwatakase kwa neno hili. Baba, wasaidie siku ile hawatakuja kunilaumu. Baba, wawezeshe sasa. Ewe Mungu kete mbinguni, pokea utukufu wa heshima na shukrani. Watakuja kubadilika sasa katika jina la